Sababu siku zote katika maisha yako usishindane na mume wako, muombee Mungu. Mwanaume hana nyumba anayomiliki kwenye dunia hii, katika ulimwengu wa roho wala kwenye dunia. Nyumba alikabidhiwa mwanamke. Ndio Biblia inasema mwanamke mpumbavu anabomoa nyumba, mwanamke mwenye hekima anaijenga nyumba. Haijawahi kusema mwanaume mpumbavu anabomoa, mwenye hekima anajenga. Mwanaume hana nyumba, yaani akioa ndio anakuwa amepata nyumba. Umewahi kusikia kwamba mwanamke anaolewa anapata jiko? Ila mwanaume anaoa anapata nini? Kumbe jiko ni nani? Kumbe mwanaume sio jiko. Si tunaelewana vizuri? Mwanamke ndio jiko. Sio unakaa unamsubiri mwanaume unaanza kusema sio atakuwa romantic, atakuwa romantic vipi? Wewe maisha magumu haya, atakuwa romantic wapi? Romantic mwenyewe hata baba yako sio romantic kwa mama yako. Maisha ya tabu ya hela inapatikana kwa nguvu, kwa tabu, kwa majonzi. Wakati mwingine amesulubiwa, anarudi nyumbani akikuangalia naona na kama na wewe ni wale wale waliomdhulumu, alafu nataka awe romantic. Wewe ndio unatakiwa uwe romantic. Bwana asifiwe sana. Wewe ndio unatakiwa mkusanye mumeo anapokuja. Bwana asifiwe sana. Hivi kati ya mwanaume na mwanamke nani anayepika chakula kinaiva? Sasa mwanaume anaivishaje chakula? Anaivishaje chakula? Kumbe mwanamke ndiye anayepika. Mwanaume amekuja na stress. Mwanamke unatakiwa kuivisha chakula. Wewe kila wakati uko nyumbani. Ina maana wewe mwanaume unamuonaga kama gogo tu, kama sokwe, sio? Si unamuona anapendeza eh? Sasa huwezi kusema eti mwanaume mpaka anifanye hivi anifanye vile. Unachelewa mwanangu, hela zinapatikana kwa tabu. Jiivishe mwenyewe mwanangu, utachelewa kwenye hii dunia. Ivishe chakula chako mwenyewe. Akija mwambie baba, karibu, chakula kimeshafanya nini? Umenielewa hujanielewa? Umenielewa hujanielewa? Usisubiri mwanaume awe romantic mwanangu. Wanaume wengine washazoea kubeba mizigo. Wewe umeshazoea kuona movie akiwa kwenye kazi, akiwa kazini wewe unaona movie. Kwa hiyo unaona kwenye movie tu mtu amefunga harusi eti kwenye movie, amembeba bebi wake begani, wanalembua lembua, na wewe unataka mume wako kubeba, alishazoea kubeba mizigo. Mwanangu atakutupa. Maana yeye amezoea kubeba mizigo, yeye hajakuwa romantic. Usisubiri akubeba wakati kazi yake ni ngumu. Atakubeba atajua ni furushi la nini? La juisi. Bwana asifiwe sana. Jilinde nafsi yako. Tengeneza maisha yako, sababu mwanamke ndiyo nyumba, mwanaume sio nyumba. Mwanaume sio special. Mwanaume unajua anapokuwa na wewe ndipo anapokuwa salama. Sio, umeelewa vizuri? Yaani mwanaume anapokuwa na wewe ndio anakuwa salama. Anapokuwa hayupo karibu na wewe hayupo salama. Ndio maana unapopata nafasi unaenda kusalimia kwenu, usikae muda mrefu. Usikae muda mrefu, sio kama nielewa vizuri. Usikae muda mrefu hata kama imekuwaje. Ndugu zako wengine kama wanakaa mbali, wamechelewa kukuona wewe, ondoka kwenu, rudi kwa mmeo. Wakiwa na sababu watakufuata kwako. Usiende kuchelewa nyumbani, kwa sababu mwanaume Mungu alipomuona alisema sio vema awe peke yake. Wewe usikae nyumbani ukakaa kwenu mbali ukamwacha akawa peke yake. Akiingiza mwanamke usimlaumu Mungu. Mwana Mungu alishasema si vema mtu awe peke yake. Wewe unaanza kusema mimi naenda kwetu. Ah, unaenda kwenu. Usimlaumu Mungu lakini. Kwa sababu Mungu alimuona kabisa bustanini huyu si vema awe peke yake.
Ni Mungu akasema sio vema awe peke yake. Sije ukajidanganya. Usijivune, acha maneno ya mitaani. Usijidanganye mwanangu. Kwa mimi mnaenda kwetu nimekasi. Mwanangu, hata kama kuna magumu kwenye ndoa, kaa humo humo. Tulia, mwite Mungu. Maana shetani anakutaka utoke ili huyu awe peke yake. Na Mungu hapendi awe peke yake, si vema. Kwa ukitoka tu umeweka vema awe peke yake. Moyo atakayotokea usimlaumu Mungu ambaye amekataa sio vema. Mume wako akiwa na madanga, wewe usimlipe kisasi. Mwanangu, wewe ni special. Special huwa haitumiwi na wengi. Ikitumiwa na wengi imeharibika. Hiyo sio special mwanangu, utakuwa bojo. Ukitumika sana utakuwa mfuko wa nani wa debe saba. Alafu mtakuwa mnasema wanaume hawana nguvu za kiume, kumbe mmeshakuwa matairi ya trekta. Usitumike sana. Nyie sio minati, hata minati huwa inafika mahali inakatika. Sasa ukitumika sana mwanangu, unakatika mnati. Utakuwa mdomo kama la sokwe, mdomo tembo. Mimi nakwambia kweli. Unakuwa geti la kufungua milango miwili. Alafu nataka mume wako akuridhishe wakati umeshakuwa bojo. Special ikitumiwa na watu wengi imeharibika. Hiyo sio. Lakini mwanaume yeye hakuumbiwa siri. Yaani ukishatoa siri kwa mwanamke huyo tayari hapo anatumika na mtu mmoja tu. Akitumika na wengi hapo ameharibika. Yaani ndio maana ya special. Lakini mwanaume hana special. Yule ni spana malaya. Ndio maana anaweza kaoa hata wake 10, lakini yeye haipungui, haizidi, hairefuki. Iko vile vile. Maana sio special. Yaani ameumbwa kuwa hivyo, sio special. Yeye ameumbwa kuwa na, yani awe matumizi kwa ajili ya kila sehemu atumike. Sasa mtu aliyeumbwa kwa ajili ya kila maeneo, huyo maana yake usishindane naye. Ndio maana mzee kama huyu anaweza kaoa binti na binti akazaa watoto, lakini wewe huwezi kuwa kwenye uzee ukapendwa.
Hallelujah. Amen.
Shauri lako utakuwa kama mguu wa kaptula limekaa kama mto. Utaona mwenyewe. Mimi sipo, utaona mwenyewe. Utakuwa unalalamika mwenyewe. Unamlilia Mungu. Utakuwa unamlilia Mungu alafu malaika wakusaidia wapo, maana umefanya uzembe wewe mwenyewe. Mungu amekuumba wewe peke yako. Yaani Biblia inamwambia hivi nabii, Mungu alisema hivi, amesema hivi. Mungu wakati anatoa laana alisema hivi, kwa kuwa umemsikiliza nyoka utazaa kwa uchungu. Ila sikuruhusu uwe tena kwenye dhambi uliyoifanya. Ila nasema kuanzia leo tamaa yako haitakuwa kule shetani alikufundisha hiyo kazi. Sasa tamaa yako leo itakuwa kwa mumeo. Manake Mungu amemweka mwanamke, alimuumba kwa ajili ya mumewe. Full stop. Hajaumbwa kwa ajili ya wanaume. Mwanamke hajaumbwa kwa ajili ya yaani tukiangalia kwenye Biblia hakuna mwanamke ambaye anaweza kuwa na akaolewa akawa na mabwana harusi 10. Watakuua. Bwana asifiwe sana. Lakini mwanaume anaweza kuwa na mabibi harusi 50 na wote wakatulia, wanachotaka tu huduma ile ya baba, wao hawana shida. Na mwanaume yeye, Mungu amembariki, yeye anaingia kila chocho. Sasa wewe ukishindana na mtu anayeingia kila chocho, umeshindwa. Hata siku moja mtu mwenye lori hawezi kukimbizana na bodaboda. Hawezi kumkamata hata kama lori lina spidi kuliko bodaboda, lakini hata mkamata milele. Kwa sababu yeye akishaona spidi ya lori inanikaribia anaingia chocho. Na chocho haina shida, inampokea, anatokea mtaa wa mbele. Lakini lori haliwezi likaingia kwenye chocho likatokea, linagota pale.
Wewe mwanangu, wewe ni lori. Huwezi kushindana na mwanaume. Mwanaume ni bodaboda, anaingia kila chocho na chocho zote zinampokea. Mwanaume hata awe mzee anaingia kwa binti mdogo mkubwa, yaani yeye Mungu amembariki. Lakini mwanamke huwezi kuingia kwa kila yeyote. Mwanangu, utakuwa mfuko wa gunia yani. Yaani utakuja hapa mwanangu, siku moja unalia. Unalia tu wewe mwenyewe, na ukishatumika umri fulani, ukishafika, namalizia kusema hayo maneno, ukishafikia umri fulani wa utu uzima, maumbile yako hayawezi kurudi tena. Mwili unatumika kwa kipimo, Mungu ameuwekea kipimo chake. Unaweza ukawa msichana mwenye tayari unajua umefika kwenye umri wa miaka 35, tayari mwili wako hauwezi kuwa tena na nguvu kama mtoto wa miaka 14, 15, 16, 18, 20, 25, 30. Maana yake tayari mishipa yako imeanza kuwa na nguvu tofauti. Kwa hiyo ukitumika sana mwanangu, utapata ya kuyapata. Na ukiendelea ndo unapoendelea na kuzaa tena, umeshaharibika, afu unazaa na kuongeza. Na ulishaharibika. Siku ya siku usimlaumu mwanaume anapokuwa na madanga, anashindwa tu kusema mchungaji, mke wangu ni bojo. Anashindwa tu kusema. Ila anasema mke wangu mimi nampenda mchungaji, wala haina shida, chochote anachotaka mimi nampatia. Aseme kama kuna kitu, hajawahi kuninyima chochote, ila ni nini? Tatizo ndani huku. Ukishashigusa tu kwenye ndani pale kitandani, basi mwanaume anatulia, mchungaji, nitajitahidi. Ila ameshajua pale ni mfuko wa sulfate. Huwezi kupajaza pale. Linda thamani yako mwanangu. Linda thamani yako. Usipoilinda utalia kilio mpaka unazeeka. Bwana asifiwe sana. Wewe usishindane na mwanaume hata siku moja. Usishindane naye. Utaingia sawa. Takuwa sasa kila mwanaume, unajua kwa nini? Kila mwanaume angalia wanawake wote wasiokuwa na mabwana, hawaolewi, watu ukiwauliza shida nini? Yaani unakuta mwanamke ni mzuri, ameumbwa vizuri, ni mwanamke wa kutamaniwa. Sawa? Lakini mwanaume anachofanya, unajua wanaume